Mchungaji, leo ndio mmethibitisha kwamba Young Africans wanawazidi pointi 2 mara baada ya kulingana mchezo na mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Mashujaa goli 3-0 pale Lake Tanganyika dhidi ya wenyeji wenu Mashujaa. Kwako umewatazamaje Simba kwa siku ya leo, mchungaji?
Simba kwa siku hii ya leo ni mwendelezo. Na leo Chama anakuja kudhihirisha mambo mengine sana. Anakuwa ni mchezaji ambaye anachukua tunzo ya kwamba kuna kitu kikubwa ambacho anakifanya. Na sasa hivi anakuja kufunga kila mechi. Kila mechi anafunga magoli ya ajabu. Tumeona mechi ya Mtani kafunga goli maajabu, tumeona mechi ya KMC kaja kafunga goli la ajabu. Leo tena kafunga mpira, kafunga goli ambao mpira umeenda moja kwa moja kwenye nyavu. Hii inaonyesha nini?
Nakukumbusha tu mchungaji, hii ni ya 4 mfululizo kwenye NBC.
Wanasema ya 4, mimi kinajua 3.
Kuna JKT, kuna Young Africans, alafu kuna mechi ambao wameichukua dhidi ya Prisons, alafu na mechi ya leo dhidi ya Mashujaa.
Mfululizo.
Ni mfululizo
Mfululizo. Ni mara 4 mfululizo. Anachukua mchezaji bora wa mechi. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba amepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya mpira wa Tanzania. Nani? Chama. Pili, hii mechi ya leo ndo wana Yanga kwa wanaisubiria bila kuficha kwamba Simba hii mechi anaenda kupoteza. Si unanielewa? Wana Yanga wengi walitegemea hii mechi Simba anaenda kupoteza. Anafungwa anaenda kutoa sare. Bahati mbaya au bahati nzuri, leo tumepata ushindi wa kishindo. Ile timu haijawahi kufunga goli 3 pale. Na sisi hatujawahi kumfunga goli 3 pale.
kabisa.
Hatujawahi, ndo mara ya kwanza. Mara mwaka jana uliona Mukwana ndio tusalisha dakika za jioni sana. Leo tumemtundika goli 3. Maana yake nini? Hii ndio Simba ya ubingwa. Simba ya ubingwa ni lazima imfunge Yanga.
Lazima imfunge, lakini haijamfunga.
Yanga kafungwa, haijalishi kama ni ligi kuu. Tunasema msimu huu Yanga kafungwa na Simba. Yanga kafungwa na Simba
Yaani kule Muungano,
na kutoa sare mara hizi. Tunaona kwamba Simba ndo anastahili abebe ubingwa. Kwa sababu wewe mwaka jana Simba unasema uchukue ubingwa. Je, Yanga umemfunga? Umetoa naye sare? Si umeelewa? Mechi zote kakufunga. Alafu unataka ubingwa, ubingwa utapata wapi? Yanga toa sare 2 na moja moja mechi yote kafungwa. Kwa hiyo Simba anastahili kuwa bingwa. Wewe umeelewa mpaka hapo? Na hesabu jinsi zilivyo, huyu wa jana hakuwa katika mahesabu yetu.
Dodoma Jiji,
Hakuwa katika mahesabu yetu. Sio kurupukia wapi na yeye kaja akatusaidia. Umeona bwana? Kwa hiyo leo baki 7 hawa, kuna mmoja naye atakurupuka tena mwingine. Wasiwasi wangu Simba anaweza kachukua ubingwa kabla ya mechi moja mbele.
kabla ya mechi moja.
Kwa sababu ukiangalia mechi hizi zote Simba na hizi zote Simba anamalizia hapo KMC. Hii mechi ilikuwa ngumu. Katika mechi ambayo ilikuwa tafu ni hii hapa. Sasa niambie Yanga ya Mashujaa ataenda kucheza na Mashujaa kule. Si umeelewa? Yanga atatoka tena na Dodoma Jiji. Nani na TRA. Si umeelewa? Yanga atacheza na Azam. Yaani timu zote hizo tatu Yanga asifungwe mechi moja. Mimi ndio wasiwasi wangu huo.
Kama atajiandaa vizuri inawezekana kushinda
Mimi ninachokueleza hivi, Yanga akina Okello ni Yanga nyepesi sana.
Yanga ya kina Okello.
Ni Yanga nyepesi, haina tofauti na Namungo.
Mchungaji, kwamba unaukosea mpira heshima
Utasema labda nimetazarau. Sisi tunaanza kuiangalia Yanga ya miaka 4 iliyopita. Yanga wamedrop mpaka wamefikia hapa. Yanga ilikuwa juu sana. Kwanza Yanga kokote kule kwa anaweza kushinda goli 3 goli 4. Goli 3 goli 4. Yanga kokote kule anaweza kufunga. Lakini mwaka huu ukimwangalia Yanga patu patu nyingi. Mbona kama jana goli la pili unaliona kabisa kwamba goli lilikuwa offside. Si umeelewa? Inaonyesha kwamba ni bebe ni nyingi. Lakini kiukweli Yanga mwaka huu hastahili kuchukua ubingwa. Ubingwa Simba ndo anastahili kutokana na uwezo alioonyesha mwaka huu hapa. Sasa leo kuja kuniambia eti Yanga bingwa, mimi nashangaa ubingwa anauchukuaje? Kama jana tukachezea vile. Unajua Yanga afunga goli 3 jana.
kabisa.
Sio goli 2 wala moja. Yanga afunga goli 3 jana. Watu jisaulishe 3. Si umeelewa? Kama Yanga kufunga goli 3 na Dodoma Jiji, je, kwa TRA anaweza kashikilia bomba mpaka mwisho? Kwa Azam atashikilia bomba mpaka mwisho?
Lakini hizo mechi atakuwa nyumbani
Kwa hao Mashujaa leo? Hata kama acheze nyumbani.
KMC pale.
Hii ya Mashujaa anaenda.
Ya Mashujaa anatoka.
Lazima aende. Lazima atoke. Si umeelewa? Ndio hii inakueleza kwamba Yanga sidhani kama Yanga atachukua ubingwa. Kwa sababu Simba anachohitaji sasa hivi, Yanga adondoshe pointi 3 tu. Ni 2, pointi 2 tu Simba bingwa.
Lakini mbili mtakuwa pointi sawa Yanga.
Yaani maana yake akidondosha 2 na anachukulia kwamba Yanga kashafungwa tayari. Unajua mtu kuzungumza sasa hivi unakaa kama mwehu hesabu zangu. Mimi hesabu nilizipigia timu zikiwa na mechi 10 10. Nikamwambia Simba kuna dalili ya kubeba ubingwa na Yanga atapoteza. Watu wakamwambia kwa Yanga ipi? Yanga kina Okello. Jana kala 3. Na leo katika mechi ambayo Yanga alikuwa anaitegemea ambayo ikatoa mwasomaso ni mechi hii ya leo.
Kwamba Simba angetoa sare. Sio umeelewa? Zirudi katika level ile ile. Sasa Simba kamtundika mtu, zimebaki mbili zile zile. Sasa ndio wasiwasi unakuja sasa hivi. Na huu wasiwasi Yanga ataingia katika mechi na wasiwasi, ndio pale Yanga atakuja kupoteza pambano. Kwa sababu hana confidence.
Yaani kwamba pressure kwa Young Africans inakuwa kubwa.
Pressure itakuwa kubwa sababu wewe nikueleze kitu. Simba na Yanga kumwambia nani mwenye pressure kuchukua ubingwa? Yanga ndio ana pressure kuchukua ubingwa.
Sasa Yesu ndio yuko juu kwa alama 2.
Yanga akichukua ubingwa hakuna mtu atakayeuliza. Ile Yanga akikosa ubingwa itakuwa ni habari ya mjini. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Simba kula mtu.
Simba kuchukua ubingwa itakuwa habari ya mjini. Yanga akichukua ubingwa hakuna atakayeuliza. Sasa mwenye pressure isa ndio ubingwa ni Yanga. Wewe unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Yanga sasa hivi hana confidence kama alikuwa nao mwanzoni.
Simba kula mtu sio habari, ila habari ni mtu kula Simba.
Kula Simba. Shida ya Yanga Afrika wasiwasi wake kwamba kama Yanga wasiwasi wake kwamba kama Simba atachukua ubingwa, uso wangu utaweka wapi? Umeona? Simba akichukua ubingwa ni habari ya mji mzima. Simba akichukua ubingwa, Yanga akichukua ubingwa hakuna mtu atakayeuliza. Sasa Yanga wameingiwa na ile hofu.
Hofu gani huku kesho wana jambo?
Nafungwa na Dodoma.
Kesho wana jambo lao, wangetangaza jambo.
Nafungwa na Dodoma, kama nafungwa na Dodoma, maana yake naweza nikafungwa tena na nani? Na Mashujaa. Kama nakufungwa na Mashujaa naweza nikafungwa na TRA, hofu. Lakini mechi ya jana angeshinda akisema yoyote aje.
Ila inaonekana hawana hofu mchungaji, wametangaza jambo lao kesho.
Hofu ipo. Nikueleze, hiyo ya jana hiyo kutangaza jambo lao na hiyo ni tofauti. Yapo unazungumza vitu viwili.
Yaani kesho kutakuwa kuna jambo.
Unazungumza vitu viwili tofauti kabisa. Yanga wana hofu kwamba mechi zingine watafungwa. Ndio maana Diarra anaamua kususa pambano. Anasusa na mtu anafungwa. Hofu. Yanga inachowazidi sasa hivi ni hofu. Na siku zote ukitaka kumshinda mtu, mwekee hofu. Na Yanga washawekewa hofu kwamba kama unafungwa na Dodoma, hata sisi Mashujaa tunaweza kumfunga. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kumbuka Yanga bado na safari tunaye. Mungu asaidie tena tukutane naye kwenye FA.
CRDB kule.
Na lazima tukutane. Na mimi nasema Mungu namuomba tukutane naye.
Si yupo kesho kutwa na JKT Tanzania.
Yeah. Tunataka tukiletea fungo ili tukutane naye. Ili tukutane naye tumuulize tena, wewe sare hizi mbili uzitoa wapi?
Mchungaji, lakini kwa leo Selemani Mwalimu naye pia akaingia kambani kwa mara nyingine. Anapata dakika chache uwanjani, lakini bado anaonyesha kwamba mimi nimesajiliwa Simba kwa ajili ya kufunga na anafunga.
Striker ni striker. Striker ni striker. Unaweza ukakosa magoli mengi lakini nafasi moja akaitumia akafunga. Umeona magoli tuliokosa leo yale, ilikuwa ameanza kwa striker pale anakufunga. Sio, umeelewa? Yaani striker katengenezwa kama striker. Viungo ni viungo. Kuna magoli ambayo tumekosa ambayo sisi tungeweza kushinda. Tungeweza kushinda magoli bila shida yoyote. Kama angekuwepo nani? Angekuwepo Mwalimu. Kwa hiyo tumepoteza mechi ambazo tungeweza tumepoteza magoli ambayo Mwalimu angekuwepo tungeshinda. Sababu Mwalimu ni target. Striker ni striker tu. Hata kama unamchukua kwa kawaida lakini striker ni striker. Sio na nafasi moja kapata.
Kama alivyo Dube. Kama alivyo Dube kwa upande wa pili.
Sasa Dube ana magoli mengi. Dube ana magoli mangapi?
Takriban 9.
9. Na huyu Mwalimu
Magoli 8 hivi sasa.
Chama.
Magoli 8.
Umeona shughuli hiyo? Kwa hiyo wanafuatana wote wawili. Hii inaonyesha jinsi, na leo isingekuwa Mwalimu uchoyo angempasia tu Chama pale. Aondoke na hat-trick. Chama leo ndo nani Mwalimu ndo katumia nguvu kubwa sana. Pale ange delay amsukumizie Chama ili aondoke na hat-trick.
Kwa hiyo ulitaka Chama ndo afunge leo.
Aondoke na hat-trick. Sasa mtu kafunga goli mbili bado moja. Sasa shida ya mastreka uchoyo. Kila mtu anataka afunge. Ndio shida.
Mchungaji, wewe unamlaumu mwalimu?
Mastreka ndivyo walivyo. Simlaumu. Lakini pale ingeweza kumpa aondoke na hat-trick.
Na ingekuwa triki ya kwanza.
Sema pale wasiwasi kwamba anaweza unaweza kumpa afu akakosa, ndio wasiwasi akaona tu yeye mwenyewe ndio afanyeje? Amalize pambano. Simba leo tulistahili kushinda goli 5. Alafu mtu anakubania poa anakuambia eti Mashujaa eti itamsumbua Simba. Sio hii Simba hii, Simba ile. Mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba huyu alitoka Stellenbosch ya South Africa. Alikutana na timu ya kawaida sana lakini akaibadilisha. Na huyu mwalimu alikuwa hajazoea ligi hii. Amezoea ligi. Kwa hiyo anajua wapi pa kupita, ndio maana sasa hivi anafanya vizuri. Pili, ukimwangalia Dirok, ukimwangalia na mwenzake Maema, walikuwa ligi hawajaizoea. Sasa hivi ligi wamezoea, wamekuwa wa moto zaidi. Si umeelewa? Sasa hivi wewe uniambie Maema anacheza mpaka dakika 90. Si umeona? Alikuwa hajazoea nini? Hajazoea ligi. Kama ukishazoea ligi tu na mwalimu yule, Simba itatisha sana. Na kama dirisha kubwa atapata na wachezaji wengine, Simba itakuwa ikamatiki.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.